Tumsifu Yesu Kristo. Ninawashukuru sana kwa jitihada ya leo tena, lakini zaidi namshukuru Mungu kwa sababu ametupa ruksa na ametuwezesha, ametubidisha kuwa mahali tulipo leo. Huenda saa hizi usingekaa, lakini naomba nikwambie kitu kimoja, kwa wewe kuwepo mahali ulipokaa, kuna kitu Mungu anataka kuweka kwako na wewe ndiye ujumbe. Hii kitu yangu sioni kama inanirudia vizuri. Please. Kwa wewe kukaa mahali ulipokaa, kubali kula ili uende ukapeleke mahali. Ni kwa kusudi la Mungu juu yako, lakini kwa kusudi la Mungu juu ya watu wengine. Kwa hiyo usikubali kula kwa ajili yako mwenyewe, usikubali kubadilika kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini ni kwa ajili ya jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tu mahali ulipo, kwa sababu ulikuwa umekaa, hebu tusimame kwa pamoja tuweze kuinamisha vichwa vyetu tupate kuomba. Baba, tunakukaribisha katika mioyo yetu, tunakuomba uwe mwalimu wetu, tunakuomba kile unachokwenda kutufundisha katika masomo ya afya tuweze kukielewa, tukipende, tukijaribu na kiwe ni sehemu ya maisha yetu mapya, kwa sababu inalipa. Baba, ni neema yako wote tuwe na afya njema. Mbariki kila mmoja anayesikia kutoka majumbani, kutoka barabarani, neno hili likawe halisi katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Hebu tukumbushane kidogo. Hebu tukumbushane kidogo, tuchangamshane kidogo. Yale yote tumekuwa tukijifunza tuyaweke into practice. Wote crowd, wote mliopo simameni, weka kitu umeshika mkononi chini, tupige makofi vizuri, tu swing vizuri, lakini tujikumbushe kama tunakumbuka. Hebu tuanze ku practice. Twa twa, twa. Hiyo nyingine itakuja itatukuta hapo. Ehe. Sasa hiyo inaenda upesi. Hiyo inaenda kama mapigo ya moyo yale yanaenda upesi. Hiyo mapigo ya moyo inaenda upesi. Hebu sikiliza kama tutaweza kufuata hiyo. Twa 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 twa. Kwa mwendo hiyo, na huku tunaitisha, tunaitisha, tunaitisha. Tukumbuke tu nini tumekuwa tukijifunza, na tukumbuke kama inabaki Mombasa. Kumbuka imekuja ili ibaki Mombasa. Weka, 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 isichelewe. Hiyo mikono itauma. Inakuja, inakuja. Inakuja. Endelea kuiita, usichoke. Ni sehemu ya somo la leo, kwa hiyo wala usiogope. Naam. Tena itabidi tuanze kumuombea. Usichoke. Somo la leo linaitisha hivyo. Hivyo. Aha. Wala usiwe na wasiwasi. Kama ulikuwa unawaza fedha, utakuta mawazo inapotea. Kama ulikuwa unawaza sickness, sickness inaenda. Kama ulikuwa unasema nimechoka, hamna kuchoka. Ile hasira ulionayo utakuta baada ya dakika moja imepotea. Haya, slow down na hiyo kitu. Nenda naye, nenda naye, nenda naye. Pa, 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 pa. Imba wote na mimi. Mabadiliko ya mtindo wa maisha. Nawe imba. Mabadiliko ya mtindo wa maisha. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa. Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndio balaa. Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka. Twa, twa. Haya ambukizi yanaletwa na chakula, chakula bila zoezi, mabadiliko ni lazima. Endelea kuimba hiyo mabadiliko. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Wakulima masoko Wote mashuleni, watoto vijana waelimishwe jamani, kujikinga maradhi ni bora, tushikamane wote. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa, misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa. Twa, oh, twa, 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 twa. Hiyo yenyewe tu inatoa stress. Pa, pa. Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka. Haya ambukizi yanaletwa na chakula, chakula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa. Endelea kuitisha hiyo mabadiliko, imba hiyo mabadiliko. Wakulima, masoko, viwanda, tubadilike wote. Mashuleni, watoto, vijana, tubadilike wote. Kujikinga maradhi ni bora, tushikamane wote. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Haya, jipigie makofi mengi kama karanga. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Imebaki Mombasa, haijabaki? Haya, tukae. Tunachotaka kujifunza leo ili tuweze kukielewa, inabidi turudi nyuma kila siku. Jambo lolote linalosisitizwa, rafiki yangu, ujue ni muhimu. Halo? Yaani ukiona siwezi enda mbele kila siku, lazima nirudi nyuma hapo hapo, ujue hiyo kitu ni muhimu. Na ujue ile repetition inasababisha kabisa ikae. Kwa sababu tunatoka kwenye mazoea na tunataka tujenge mazoea yale mazuri. Kwa hiyo ili kutoa kitu kwenye mazoea, huwezi kuja tu mara moja ukasema kitu kimoja. Na najua hata leo kuna mtu mpya amekuja. Kitu kimoja anachotaka upende kushika hivi leo ni kwamba hebu rudi katika asili. Katika ulaji wako rudi katika asili. Mwili ulio nao ni mshamba wa kizamani. Haujui, hauna technology huu mwili. Modernization haijaingia humu. Huu mwili ni wa kizamani, system yake ni ile ya siku ya sita ya kuumbwa. Imeachwa kwenye hiyo technology ya huo ushamba. DNA yake haijaingia modernization. DNA yake haina industrialization. DNA yake ni hiyo ya kizamani. Sikiliza, hiyo brain iliyotengenezwa ni hiyo ya siku ya sita ya toka uumbaji. Yaani the first day, the second day, the third day, hiyo miaka iliyopita, siku ya sita. Haijui maana ya improvement yoyote katika maisha, haijui maana ya mazingira kubadilika, inaathirika tu na sisi kile tunafanya, lakini mipango yake yote na uumbaji wake mpaka ikawa set, ikaambiwa na tazama ni chema sana, ni ile ya siku ya sita. Wewe unapojifanya unakwenda unatoka analog unaingia digital, na ikawe kwa vidole vyako, isiwe kwa mtindo wako wa maisha, isiwe kile unaingiza huku ndani. Hello? Kwa nyumba unayokaa it's okay. Kwa gari yako it's okay. You want to improve your phone, it's okay. Kwa kompyuta unatumia ni sawa. Na ile kitu unakalia imepitwa na wakati, unataka kiti mpya, sawa. Ni aina gani ya kamera unatumia, it's okay. Mahema yana improve, ni sawa kabisa. Hata kama utataka kutoka kwa mkaa uende ukaanze kupikia gas, ni vyema kabisa, lakini sio ile kitu unaingiza ndani. Hii kitu hii haijakuwa modernized. Hii kitu hii haijafungwa maumeme ya kisasa, ni yale yale ya kitambo. Kwa hiyo structure ya seli yake ni hiyo ya zamani. Chakula natural. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu, na kila mche utoao matunda yenye mbegu, vitakuwa ndicho chakula chenu. Siku ya sita haijakuwa improved. Sayansi miaka ya 1854 katika kupekua, kwa sababu ya Hollywood, Waligundua kwamba wanataka wapelekeshe wale ma movie stars vile wanataka. After 3 months nimesaini mkataba, utafanya section ile inataka, kwa sasa ukue 20 kilos less. Kwa hiyo anakufinyilia na mavitu yatakayokusababisha kukondeshe uwe 20 kilos. Yanataka the same character you have, yanataka the same person you are, lakini yanataka mwili wa 20 kilos less. Kwa hiyo wanakupeleka, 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 ikifika ile 3 months baadaye tayari unaanza kuchukua hiyo section wamekuwekea na shooting inaendelea. Lakini baada ya kuifanya hiyo shooting kwa mwaka mzima ukiwa una maintain, wanataka warudi tena same tabia, same character, same personality, wanataka wakuongeze some 30 kilos. Maana huyo mtu ambaye anatakiwa kushikia hiyo nafasi ni wa tabia kama ya kwako, lakini ambaye amefura 30 kilos more than what you are. Kwa hiyo anakupatia mavitu yake, mavitu yake, mavitu yake for some 4 months, alafu unarudi unashika hiyo position. The same personality lakini different weight, different shape. Lakini akagundua wanashindwa, ma movie stars wanashindwa. Akichukua ka movie kamoja anachoka, akimaliza nyingine manager na directors na nani wote wanataka kazi, maana akichukua kazi ndio wote wanakula. Lakini anakuta hawezi kupelekwa vile wanataka. Chukua hii character na chukua hii na chukua hii na chukua hii. Wakaenda wakaachia wanasayansi kazi, wakasema tunataka utuambie kwa nini hii mtu amechoka, kwa nini huyu mtu amechoka. Wakaifanyia kazi for 4 years. Mwaka 58, 1958, wakaja wanasayansi wakasema cha kwanza kinachomchosha huyu mtu ni kwa sababu seli yake imejifunga. The so-called cell membrane imejifunga. Ile tunamlisha yeye, nutrients haziingii ndani na ile uchafu iko ndani haitoki nje. So the first sign, huyu mtu amechoka, huwezi kumpeleka vile unataka, amechoka. Ninachojaribu kuambia siku ya leo, kula whole grain. Wacha dunia iende huko inakoenda. Kuna siku Mungu atatusaidia, tutazungumza kuhusu brain. Usipange kukosa. Kuna vyakula vinatengenezwa leo kwa makusudi ya kusababisha brain yako ife ganzi. Hiyo brain yako isishike, brain yako inasikia kama isikii, brain yako kama inaparuza paruza. Mahubiri, maneno na warnings zinaparuza tu zikienda, lakini haishiki, haikushtui. Na hiyo ni kwa sababu ya chakula imetengenezwa saa hizi. Nitakwambia imewekwa nini kusababisha iwe na effect kwenye brain ya kusababisha haushtuki na haina haya na wala haina haikamati, iko hivyo ilivyo na wala hakuna kitu inashtua, lakini kwa sababu ya chakula unakula. Lakini kwa leo ninachotaka ukumbuke, kula whole grain. Mkutano ukifikiria kula kile kitu kinakuenergize, kula whole grain. Hiyo ni moja. Ya pili, kula matunda kama chakula. Tafuta one meal na preferably ile asubuhi, kula matunda kama chakula. Nyingine, hata hiyo whole grain unakula au legumes. Ukila kama chakula, lakini weka a big platter of salads. Kula raw salads plus whole grain. Kula raw salad plus legumes. Kama unakula fish, kula raw salad plus fish. Kama unakula chicken, raw salad plus chicken. Chochote unakula raw salad itakuongezea maisha. Tumezungumza habari ya kinga, sitaingia huko. Tumezungumza habari ya kansa, sitarudi huko, lakini napenda tu kukwambia kwamba ile DVD wakati inaisha, nikiwaambia DVD zinaisha, zingine zimeisha, lakini imebaki kansa kidogo na diabetes. Pita pale, nenda kachukue. Ile leo nataka kukwambia, nataka nikwambie kitu kitakachokupatia maisha ikuwe rahisi. Jana tumesema kwamba unapopata stress, anxiety, ukipata taarifa mbaya, ukikasirishwa, yani hata ukiangalia mtu mbaya, ile kitu inasababisha unamsonya mtu. Na wengine ni maexpert. Mwingine anavuta inakuwa ndefu. Kuna chemical inashuka kwa mwili inaitwa adrenaline.
Inashuka inakamata mkanda, mwili unakakamaa, misuli inakakamaa, inaminya mishipa ya damu. Kwa hiyo tayari inaanza kwenda mbio, pressure inapanda kwa sababu tayari njia imekuwa ndogo ya kupitisha damu, inabidi moyo idunde kwa nguvu. Tutazungumza hayo maneno wakati tunazungumza kuhusu magonjwa ya moyo, lakini ile kitu nataka kukuongezea ni hivi. Hey, ngoja nikwambie, ile kemikali kama imeingia, kemikali lazima itoke. Kemikali kama imeingia, kemikali lazima itoke. Na ngoja nikwambie, ukiwa unaoga nje, unachukua mkono namna hii, unapangusa namna hii, unatia maji, unapangusa huku unatia maji, unapangusa na hapa unatia maji. Na kuuliza huku ndani kunataka kuoshwe, nini inapangusa huku ndani ukitia maji? Nini inapangusa? Hebu, si niwaambia somo la leo liko hivyo liko. Hebu simama, simama watu wa Mungu, simameni. Simameni watu wa Mungu, somo la leo linataka tu usumbufu. Hebu fanya hivi. Hebu tingisha hiyo maji umekunywa. Tingisha, ingie kwa mikono, utingishe. Namna hiyo inakubali kweli? Inakaa nzuri kweli? Ngoja nikwambie ile mtindo mzuri. Kaa chini. Ngoja nikwambie mtindo mzuri. Unapofanya mazoezi, sema mazoezi mkutano, ni sawa na wewe kuchukua glasi ya maji, kama vile unasugua hapa kutoa uchafu, ni sawa na kuchukua mkono wako umwagie maji ndani uisugue namna hii. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na nilikwambia kazi ile ya kutembea umebeba kitu mkononi, unatembea kilomita 10 unarudi, ni tofauti na mazoezi. Hebu angalia kwa raha zako. Mwingine anakwenda namna hii, mwingine anaruka namna hii, mwingine anapeleka juu, mwingine anaokota vitu hakuna. Mwili unamwagika maji ta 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 ta, anaenda yuko kwa raha zake. Ile inateremsha kemikali tofauti. Hii ukiwa na mastress yako unatembea kwa miguu, sijui ni fair siku hiyo hakuna, au unaenda kudai mtu, au unaenda kuuza kitu, kemikali inateremka inaitwa adrenaline. Hiyo inakusababisha ukakamae. Unakwenda kwa malengo, unakwenda kwa shughuli, unaenda huku unapanga, unaenda ukisema nikifika nikimkuta, unaenda kusema alafu leo asiponipa, alafu sijui leo nitauza ngapi. Yaani unapanga, kichwa kiko busy, unapanga. Lakini ngoja nikwambie rafiki, unapofanya mazoezi aimlessly unaweza ukachelewa kwenda kazini. Unapookota kitu ukioni, unaenda ukioni. Namna yako unavyofanya, mwili unateremsha kemikali inaitwa endorphin. Ile endorphin na adrenaline havikutani. Endorphin ikija inamfukuza adrenaline, adrenaline ikija inamfukuza endorphin. Mazoezi yanakupa kurelax. Hebu sema mkutano, kurelax. Yaani unapo relax, ile kemikali inayoshuka ni ile kemikali inayosupport uponyaji, ni ile kemikali inateremka kutoa anxiety, ni ile kemikali inayokuja inatoa mapigo ya moyo yana relax, kwa sababu mishipa ya damu inafunguka na ngozi yako inafunguka. Ile uchafu unapotoka inasukuma uchafu inatoka nje. Kuna aina ya uchafu ambayo ni lazima ipite kwa njia ya jasho. Kwa jasho utakula, kwa jasho utapata afya njema. Halo watu wa Mungu, yaani hauna ujanja. Unapoona saa hizo umesweat mpaka kichwa kinatoa jasho, macho yanatoa jasho, jasho nyingine inateremka huku kwenye macho, mapua inatoa jasho, na kidevu kinatoa jasho, miguu inatoa jasho, kiganja kinatoa jasho. Sema haleluya! Maana ile ndio saa kaafya kazima kanakuja. Ukishamaliza pale, maumivu yote yanakimbia. Ukitoka pale unasikia, ukishamaliza kuoga, ukivaa nguo zako, mwili hautambui umri wako, maana inarudisha umri wako nyuma, inaleta flexibility, misuli inaachia ilivyokuwa imekakamaa, lakini makongoro huku kwenye joints yanaachia. Unapata production ya oil inakuja inakaa huku, ni kama vile umeweka grease kwenye vyumba. Haleluya watu wa Mungu, we mpaka inakaa raha. Lakini nitakwambia kitu kingine ile inafanya. Kuna madini yanakaa kwenye misuli, kuna madini yako kwenye kila individual cell yanaitwa calcium. Very Important. Hauna movement unaweza ukafanya isipokuwa hiyo movement ufanye kwa kupitia uko na calcium. Usipokuwa na calcium unakuwa na muscle cramps. Unaweza ukawa unatembea barabarani, unavuka barabara, muscles zikikukamata, hata kama gari unaiona hii inakuja ikiwa na kugonga, maana misuli imekukamata. Mwana michezo anawezekana ni hodari kweli kweli, lakini ile anaenda kuvuta mguu namna hii, ikimkamata ile anakaa chini. Uongo kweli? Ni mpaka aje abebwe au aje apigwe, inaachia dakika. Ile kitu kikukamata wakati unatembea, gari itakuja ikukute na kugonga, misuli ile inalia, hauna calcium. Unapofanya mazoezi una retain ile calcium isipotee. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani ukikaa tu nde, yaani vile umekaa, maisha yako ni kuamka asubuhi, unajionea huruma, unatembea kama unaogopa ardhi isipasuke, unaenda bafuni, unashika mswaki kama hutaki meno ipasuke, unafanya mwe mwe mwe, unafanya tena maji kidogo hapa mwe mwe mwe, unatema kama hutaki afike ardhini, unatoka tena unaoga, unajihurumia, unaondoka tu ndee hiyo namna hiyo, unaenda unavaa, unatembea ukinyata, hutaki hata vumbi likukute, unaingia kwenye kiti, unakaa kwenye kiti iko na matairi, unazunguka namna hii, anapita anasema bosi, unasema yes, matairi nakupeleka bosi, unasema yes, akirudi tena yes, umekaa. Ukitoka tena unanyeta nyeta namna hii, unaingia kwenye gari yako, unarudi nyumbani. Nitakwambia kitu kitatokea, haijalishi umri, misuli itaanza kuteremka chini, kwa sababu kuna gravitational force inayovuta kila kitu chini. Ndio maana makamasi ikitoka inaanguka chini, ndio maana machozi ikitoka inalenga chini, ndio maana na hii nyama hii misuli inaangalia chini. With no time mishipa yote inalegea. Miguu huku unakuta mishipa inalegea inaenda chini, kwenye mikono inaning'inia hapa inaenda chini, unakuta mashavu huku yanaenda chini, unakuta malaini zimechorwa malaini sijui ngapi, zote zinateremka chini. Hey, ngoja nikupe siri, fanya mazoezi mtu wa Mungu. Ukifanya mazoezi unasababisha ile calcium inakataa kutoka kwenye misuli, yaani unaing'ang'ania inabaki, ikibaki calcium inarudisha misuli back to mifupa. Hey, rudi hapa hapa, this is where you belong. Kwa hiyo unakuwa mtu mzima, lakini unakuta misuli yote imeng'ang'ania kwenye mifupa, nyama ile hailegei. Ukiona misuli yako inalegea, ujue calcium inapotea, na calcium ikipotea sana ndio wanasema uzee. Swala sio uzee, ni kwamba calcium inapotea na ni kwamba unaogopa, unaogopa kuhusu msuli, jamani niacheni, Sikiliza, hivyo ndo unasema ndo uzee unakuja. Fanya mazoezi. Hapa nje unafanya mazoezi, misuli inafanya mazoezi, moyo wako ni 100% misuli, ni misuli tu, ni nyama ile. Sasa ngoja nikuulize, unafikiri nini itaifanyisha mazoezi? Ni mpaka pale utembee, au kama umri unakuruhusu ukimbie, na wakati unahema ile misuli ikikazana ndu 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 inaongezeka. Ile ndio nafasi yako ya kufanya mazoezi. Ile ndio nafasi yako ya kufanya mazoezi kwenye misuli. Ile ndio nafasi yako ya kumwambia misuli usitanuke. Ndio nafasi yako ya kusema hey, kaa kwa kijana. Misuli itafanya kazi, itakutunza mpaka kwenye uzee mzuri, inafanya kazi. Ni namna pia ya kupanua mishipa. Inapopanua mishipa, boom, boom, inatoa damu nyingi, inaenda boom, boom. Inapoenda inasukuma hata vile vitu vingine vilivyokuwa vinabaki barabarani, inasukuma, inaenda, inasukuma, kwa inakusaidia kutoa uchafu. Mazoezi yana relieve stress. Wewe ukiwa na mkono mwepesi wa harara, ukiona mwenzio akikukasirisha unasikia kama utapiga kidogo, vaa jezi, piga piga hiyo viatu namna hii, wewe kiatu mbaya sana wewe, piga piga wakati ukiwa unaenda, na ukimaliza ondoka, nenda kakimbie. Una hasira kweli kweli, kakimbie, uondoke, uende ukimbie, hautajua ni saa ngapi hasira ile imekwisha, na ukirudi nyumbani uko tayari kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ingekuwa ni ngumi leo zitawaka, nenda kakimbie. Ina relieve stress, inatoa tension, inasababisha, inafungua ubongo, inaleta happiness, lakini pia inaleta antidote. Kuna kadawa kanateremka hako.
Badala ya kwenda kukuletea shida na ile acidity kuongezeka, inasababisha mwili unakuwa alkaline. Mwili unaleta umaziwa fulani, sio undimu ndimu. Undimu ndimu unaongeza magonjwa. Ile inaleta alkaline. Ile alkalinity inasababisha healing inakuwa nyepesi. Mazoezi yanaleta ujana. Hey, watu wa Mungu, ukiwa unaendelea kufanya mazoezi inakusaidia. Ukiwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo, hii leo wamekwambia moyo unapanuka, hii leo wamekwambia una matatizo ya shinikizo la juu la damu, tutazungumza. Lakini cha kwanza, fikiria chakula, fikiria mazoezi. Watu wa Mungu, sijui kama mnanielewa. Leo hii wakikwambia una tatizo la ugonjwa wa sukari, usikubali kitu inaitwa stress. Na namna ya kwanza kabisa ya kutoa stress, ondoa hiyo hofu, ondoa hayo mawazo, ingia kwenye mazoezi, ingia kwenye chakula kizuri. Leo ukiambiwa una saratani, cha kwanza badala ya kufikiria saratani, sema hivi, labda sijafanya mazoezi. Anza mazoezi na weka chakula kizuri. Weka mazoezi iwe ni sehemu ya maisha yako. Tengeneza club fulani fulani za mazoezi. Una club mahali. Ndio maana wanakwaya wote kabla hawajaimba utakuta wanaamua kufanya mazoezi. Hata ile wakiamua kupaza sauti ni mazoezi ya huku. Wakiamua kukimbia kimbia, wanajua inafungua koo, wanajua inaongeza stamina. Ukishakuwa na stamina inafukuza vijidudu, inafukuza ile shida inayoletwa na viral diseases, yaani ya mafua mafua na vikohozi kohozi, vyote inaondoa. Na ndio maana kwa sababu hiyo tunaitisha mazoezi. Ngoja nikwambie, kule kwetu, sijui kama hapa ikoje, zamani kule watoto wa shule wa primary na sekondari tulikuwa tuna kitu tunafanya mazoezi. Yaani ukija ile asubuhi asubuhi saa 12:30 unakuta wamepanga laini. Wewe ukija unajua tu sehemu yako ya kusimama na urefu wako, unasimama namna hii, unakamata mkono namna hii, unajua imekaa vizuri, unashusha namna hii. Mwingine naye atakuja huko huko. Alafu sasa yule anayekuja mwenye zamu anaweka vizuri. Mkimaliza mnaenda cross country. Mkifika huko hakuna nyimbo hamtaimba. Mnakimbia, mnaimbishwa. Mnaenda mnapanda milima na mnapanda mabonde. Ikifika saa ya darasani, mko darasani, akili iko fresh. Shida ya nyumbani kwenu hata kama hujanywa chai ukumbuki. Sasa ile maneno ikaondolewa kwa sababu modernization na kina mama na kina baba wametengeneza tu pesa pesa, wanaona watoto wao wanapata shida kwenda kutembea tembea na kukula vumbi. Ile imeleta shida. Sasa wanatafuta namna ya kuirudisha, inashindikana. Mazoezi ni kitu mzuri sana. Yaani kubali kwamba mazoezi ni kitu mzuri. Sasa ngoja nikwambie kuna namna ya mazoezi mengine ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Unapomaliza, umemaliza shughuli zako, hata kama ni mazoezi, tafuta nafasi. Ukioga au ukipaka mafuta, sio unateremsha ngozi kwenda chini wakati unajua tayari gravitational force inaivuta kwenda chini. Hey! Yaani tayari kuna line inateremka inaenda chini automatically, na wewe unapaka mafuta unashindilia kwenda chini. Pandisha juu against the gravitational force. Yaani unachukua hebu kamata shavu, kamata shavu mkutano, kamata shavu. Weka juu. Wekelea juu. Kuwa na hiyo tabia ya kubeba hiyo shavu hata kama ni 50 times. Beba, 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 beba. Ukiwa na tabia hiyo, ngoja nikwambie kitu. Yaani automatically kama una tabia ya kufanyia mazoezi huku, unabeba. Una tabia ya kufanya namna hii, unakuta kuna wengine nyama hapa inaning'inia. Wewe beba, fanya mazoezi lakini beba, rudisha sehemu yake. Unakataa hiyo gravitational force isivute. Ukiwa na tabia ya kwenda hivyo, vuta. Hii manyama hii ina tabia ya kukaa hivi, unatengeneza several tires huku. Uongo kweli jamani? Rudisha, beba, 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 beba. Yaani iwe ni tabia, beba, rudisha. Kuna kitu kingine kitakusaidia, ngoja nikwambie. Wewe ukiona kabisa kwamba ni kitu mzuri, kuna kitu inaitwa therapeutic massage. Kuwa na tabia, unajua ni custom ya zamani kabisa, mgeni anapokuja nyumbani anaoshwa miguu. Kule kwetu mgeni akija anaoshwa miguu, anatolewa vumbi. Ndio maana hata Yesu akamwambia wale kwenye nyumba ya Simon, akamwambia sikiliza, mimi nimekuja hapa kwenu, hamjaniosha miguu, hamjanipatia hata maji ya kunawa miguu, lakini huyu mama yeye kwa machozi yake amenisafisha na kwa nywele yake imekuwa tawel.
Na huku ananiwekea ka perfume kazuri. Ilikuwa ni utamaduni wa toka zamani, lakini kwetu ilikuwa ni utamaduni kuoshwa miguu. Unaoshwa miguu vizuri na unampaka mama mafuta. Akiwa naumwa miguu, nilikuwa na masaji mama yangu miguu. Ule utamaduni sio ushamba. Mama akijifungua alikuwa anakandwa. Huku utamaduni huo upo haupo? Ya tutu unauachia wapi? Usiache huo utamaduni. Kama mama ilikuwa ni vizuri, una relieve hiyo stress na ule uchovu wa kubeba ule uchungu mpaka kujifungua. Alikuwa anakandwa. Hata leo tusiache, ni kitu kizuri. Yaani kanda, ukiumwa na kichwa fikiria maji, mazoezi, nimekula vizuri, nimepumzika vizuri, alafu ukiondoka masaji kabla ya Panadol. Anza hiyo ndio iwe ni natural antidote kwa hiyo matatizo. Mandugu zangu, sijui kama mnanielewa. Ukiwa na tabia ya kutafuta hivi vitu vya asili, utajikuta kwamba tayari mwili wako unakuwa relieved, mwili wako stress inatoka, matatizo yanaanza kutoka kabla hujayaleta, hiyo mapigo ya moyo inapungua, una control hasira. Mama, unapokuwa kwenye menopause, fikiria kwanza masaji, fikiria mazoezi, fikiria chakula kizuri, usifikirie kwanza dawa, maana hizo dawa tena hizo hormone replacement mnazopewa zinaleta matatizo. Ukiwa hautaki hayo mauchovu yanayokuja ukashindwa kulala, kama ni mtu usiyepata usingizi, fikiria masaji, fikiria mazoezi, fikiria kula chakula vizuri. Watu wa Mungu, si ndio maana unaona tunataka kubadilika? Unaona mabadiliko ni lazima, sio lazima? Haya, hebu tuweke kale kitu tena, utakaa kwa muda mrefu. Mama mkutano we, Mabadiliko ni lazima. Piga mikono tena. Pa, pa. Fuata hiyo, fuata hiyo, fuata hiyo. Pa, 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 pa. Mabadiliko ya mtindo wa furahia mabadiliko hayo. Mombasa, mabadiliko. Mabadiliko ya mtindo wa maisha. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa, misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa, kisukari, kansa, moyo imeongezeka. Piga kwa nguvu hiyo. Haya ambukizi yanaletwa na chakula, chakula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Wakulima, masoko, viwanda, tubadilike wote. Mashuleni watoto, vijana waelimishwe jamani. Kujikinga maradhi ni bora, tushikamane wote. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa, misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa. Fanya mazoezi na kichwa namna hii, kichwa tu, kichwa tu. Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka. Haya ambukizi yanaletwa na chakula, chakula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Wakulima, masoko, viwanda, tubadilike wote. Mashuleni watoto, vijana, tubadilike wote. Kujikinga maradhi ni bora, tushikamane wote. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Jipigie makofi tena, jipigie makofi. Mungu na atubariki sana. Tukae. Kwa namna hii tutabadilika, tutaacha mabadiliko Mombasa, na kwa sababu ni muhimu tubadilike, hebu tuambukize mabadiliko, na Mungu na atubariki sana.